Na sasa wanafunzi na walimu wa Chuo Kikuu cha Kenyatta walikusanyika leo kwa ajili ya ibada ya kila mwaka ya madhehebu tofauti kwa lengo la kutoa shukrani na kusherehekea umoja miongoni mwao. Katika ibada hiyo, sala maalum ziliombwa kwa ajili ya baraka za Mungu walio katika mahitaji na walio hatarini, jumuiya nzima ya chuo kikuu, familia zilizopoteza wapendwa wao, usimamizi wa chuo, taifa, mitihani ijayo na wanafunzi wa mwaka wa mwisho wanapojiandaa kwa maisha ya baadaye. Wakati wa maombi, Sheikh Abdullahi Bundid, Padri Boniface Kariuki, kapelani wa Kikatoliki, na Charles Mkoka, mwenyekiti wa Umoja wa Wakristo KU, walisisitiza umuhimu wa amani, uhuru wa kuabudu na heshima kwa imani zote.
And so this service really is more than just an annual tradition, but it's really a spiritual act of unity, a spiritual act of expressing our gratitude to God, and an act and an event that allows us to just reflect.
The idea of different religions coexisting peacefully, respecting one another, and living side by side in harmony. This idea is not something new. It has been part of human history for a long time. People from different faiths, Muslims, Christians, Jews, and others, have shared spaces.
All the time, when we are blessed, then we respond by giving thanks to God. Give thanks to Him and praise His name. This reflects the idea that gratitude, dear brethren, should be a reaction, a natural reaction to recognize God's goodness to us.